Iko Nini episode 166, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Mhm.
Yeah, alafu leo jo tuko on some bar talk ish, sindio?
Lazima hiyo word ushikanishe.
Sindio jo? Yeah.
Ama ukiseparate inakuwa kitu tofauti.
Oh.
Ukisema one word na we are on some bar talk shit, we are on some bar talk.
Yes. Oh, bar talk. Okay.
Oh.
Ukisema hiyo ingine inakaa uko kwa
Yeah. Oh shit.
Some ass shit.
Oh, literally. Oh damn. Oja niko nashindwa na try kusema nini hizo. Alafu sasa kitu fani, kuna raya zingine zile utuwatch waga like kuna wase emotional. So unacheki kuna msee ataanza kuzusha jo, asa washaanza story za rasa jo.
Washaanza stori za bar talk.
Yeah, jo nashindwa jo, buda, it was a joke man, si ndio? Yeah, jo, mpaka kuna time unashindwa kwa nini umekasika hivi, ama tukiongea kuhusu matako inafanya damu inakimbia.
Inagusa kitu.
Inakimbia mbaya.
Yeah, jo. So
Ama uliguswa the wrong way.
Ama tukasirishe watu wa nini inaitwaje hizi biashara za exhauster.
yeah, alafu naona yeah.
Pia wanaweza amua wajua.
Yeah, ni za jam, eh? Alafu nacheki tunawakilishia Kenya leo jo. Nacheki pia wewe ni Kenya. Wewe ni mzalendo.
Hii band iliuziwa na Masai.
Yeah. Yeah.
Ndauo fulani hapo Gedho.
Yeah.
Na nikabai tu juu niko na history na mandauo.
Yeah. Ndauo yuko gedho ni ndauo kweli ama ni wale mandauo
Ni hao mandauo.
Wale wa coast.
wale wa airport wale?
Ni hao.
Sijui wale airport wakati ni wasapere tu wote yani.
Ushapiga hiyo story. Kuna msee fulani alikuwa anapigia story.
Yeah.
Vile alikuwa coast. Kasikia mandau wanaambia walami vile sijui nini, take picture, take picture Masai sijui nini nini, and then walami wakaishia. Sasa akaanza kuongea mbaya Kisapere yani. Sasa kuna msee anapita hapo na ni Msapere. Akamwambia, kumbe pia nyewe mnakoga wase walipasu.
Kuna wako na hizo maleso.
Si ndio, eh?
Wanakoga na hizo leso kabisa, wanaanza kuambia say take picture, picture 10.
Though Roisa wako pia.
Yeah.
Picture $10, $10, picture 10 up
Unajua mtaa yangu ni Roisa.
Yeah, jo. Si as long as umepigilia pale, si amekuja kupiga watu exotic, wacha apige picha.
paka.
Kuna ndau fulani Roisa leo unaweza patana naye na hizo makisu, marungu, hizo masword.
Yeah. Yeah.
Siku ingine upatane naye na wheelbarrow ya miwa. Nikamwambia, hey, ndauo kwani hii biz ni nini?
Yeah.
Anakwambia rungu sahii haziendi. Sahii ni miwa.
Yeah. Lakini ndio rungu zikwe zinaenda inaonyesha ni insecurity ni yeah.
Insecurity. Ile time kulikuwa kukua na security fiti, jua ikawaka, miwa zikaanza kukula. So sahii sijui wanauza nini sahii.
No. Alafu kwanza, talking of that, basi lazima nikuulize hii story jo. Ulicheki hii story ya Didmus Barasa? Alikuwa ametweet at Ledama Olekina akimwambia you are a very good man, still wearing the and stop wearing the Masai shuka without an innerwear. Your biggest undoing and curse has been leaving stains of feces wherever you sit. More on the Senate seats. This is a curse in our African culture. So unachukuaje jo? Unafikiria nani Ledama anaweza kuwa kichoma hivyo jo?
Malala alijuaje ile Ledama havai ngodha?
Si ndio nashindwa jo. Si maybe alienda ka
Alafu alijuaje kwanza anachanga shonde kwa hizo seat za
yeah, cause komeva ile nini? Sina nafikiria ndio inafaa kuwa kaa kuna shit inafaa kubaki hapo, si ndio?
Yeah.
kwa leso.
Yeah. Sasa nashindwa kwani anataka umse huinuaga hiyo.
Juu
Alafu ndio aka
anaketi.
Anaketi.
Alafu pia unajua niko na history ya kukosa kuvaa ngodha.
Yeah.
Na pia vitu zingine kaa tissue ni vitu si tumekuja kitambo, si lazima utumie tissue sana.
Yeah.
Juu pia tissue ni saa yenye kuna wageni ama vitu kaa hizo.
Yeah.
So ukikosea ukose kuvaa ngodha alafu labda ulikuwa umeenda mahali ukafanya mambo yako, ile nini ikishika trao ama short, yukauka mbio sana. Sijui ama ushaijua.
Yeah. Yeah, najua ile nishaonaga na
Inakaukanga so inaweza fanya hata kinyasa inakuwa ngumu kama biscuit hivi.
Yeah, tik, tik.
So sielewi hiyo shonde ya Ledama juu kubaki kwa nini kwa kiti.
Kwa Senate seat jo. Yeah. Alafu najua au enjoy na design hawezi hata hawezi sue for defamation cause hii ni defamation jo. Cause kaa sivyo, lakini naweza taka kuwatch hiyo Senate hearing. Utaweza shtuka unaele mzee inuaga les.
Anaketi.
Akitoka anaamka alafu anajipea shughuli.
nyie mmeendelea hivyo maze, mimi nashindwa tu vile mmeniharibia biscuits yani.
Oh, vile hiyo design ya
Ta.
Inavunjika.
Hasa wamekuwa wakienjoyana sana jo, but kafanya nikafikiria juu hizo shuka za Masai. 'Cause kama mtu atembei bila ngodha, inamaanisha Masai akuletea za ovyo na mko vita. Si unaitoa tu.
Noma.
Unajua lazima waga sehemu nyeti, lazima mtu afiche.
Lazima afiche. Lakini
Although wao hawakuwagi nikawa wanashughulika na hiyo sana.
Yeah.
Hata mi husikia hawajalingi.
Hawajalingi, hawajali.
Yeah, hata kwa
Hawajali.
Juu pia sasa tuseme uko kwa ngori na yeye, alafu uamue umuinue ama yeye ainue.
oh. Yeah.
Unajua sasa pia kwa vita msee ukea sana venye public itasema juu hiyo vita.
Yeah.
So wewe uko hapo umedunga nguo zako alafu ndauo ana. So utaconfuse watu ni nani ako na ngori na mwingine. Ni nini nataka, ni nini, nani anataka ni nani anataka kusumbua hapa?
Yeah. Yeah, alafu kwa shida ni mshikane ile uenda kwa nyuma yake kidogo, alafu asema uko na nia mbaya na yeye.
Bas.
Watu wanashindwa hii nia mbaya ni gani jo? Unataka
Sasa kama ni hizi mavitu za dunia venye sahii dunia, unajua dunia imebadilika. Watu wana change, mtu anajiconvert. Unaona kaa we kaa raia hivyo unaona, mi hii kukua raia ni bambi. Wacha ni installiwe kitu ingine. So inaweza leta confusion sana.
Yeah. Yeah, unzaamua jua nataka new hardware.
Mtakaje? Alafu pia ukiona mtu anataka kulanda uojo, huo ni mtu hatari, fearless.
Yeah. Jo, hiyo inaweza kuwa. Yeah. Alafu nini, pia tukistick na stories zile zimehappen, ulisikia story ati a police officer was killed by a mob for allegedly strangling to death a drug trafficker who swallowed heroin in Kijitoni area. Then the police were forced to fire a shot in the air and in the process shocked a patient in a nearby hospital to death. Hii inakaa movie, si ndio?
Hiyo double tragedy.
Yeah, jo. We uko tu pahali jo, uko na pata mshtuko wa roho jo, na juu ka try kuimagine ulienda hapo juu ya cardiac arrest. Alafu kuanza ika shootout. Unajua ile ukishtuka tu kidogo.
By the way utastuka.
Yeah.
Alafu ndio hiyo happen, umesema kuna jamaa alikuwa strangled
Yeah, kuna msee alistranguliwa to death.
after amemeza evidence.
Trafficker. Yes. Afu after stranguliwa to death, wasa wakadedisha karao. Afu wasa kudedisha karao, yeah, ule karao alimdedisha alidedishwa na wase na mob.
Karao pia alidedi.
Alafu sasa afterwards makarao wengine wakakam kudisperse hiyo crowd. So akidisperse crowd, wakalilisha risasi kadhaa.
Wakapiga risasi juu.
Alafu kuna raya ilikuwa hosi ikapata heart attack ikadedi.
Ametulia, ameambiwa quick recovery.
Yeah, jo.
Alisurvive huyo wa OC ama pia?
Si alidedi jo. So 3 people died. Try kuimagine hiyo.
Juu sasa mi hata ile kizungumkutiko hapo ni kama watu wakiingia heaven, unajua unaweza imagine tu venye wase huingia heaven, unaona venye wase wakidedi, kama watu ni wa heaven ama hell, mnaingia mnapanga tu laini venye wanafuatana.
Yeah. Yeah.
So hizo raia tatu au wase walifuatana, huyu jamaa wa kwanza, then karao, alafu jamaa wa hosi
Jamaa hosi. Ule hakuwa hata na noma nase.
mwenye hakuwa hata, hakuwa, huyu ni collateral juu ameuliwa hata juu na kustuka tu juu ya hizo marisasi.
Yeah.
So vitu zingine juu zinastua tu juu sasa hata kwa eulogy sasa itaandikwaje?
Yeah, Jose alikufa na mshtuko wa roho. Hiyo lakini literally ile tulikuwa tunampenda, lakini alikuwa anapendwa more na Yesu because they could have, lakini mpaka na feel ni kama after hii ukiwa na heart attack unafaa kuingia hosi uko na hii nipatieni vitu nifunike masikio.
Na hata Masikio, si ndio? Ama hata ina raise hata concern kwa mahosi. Juu ukiona kitu kama hii imehappen, inamaanisha vitu zingine pia zinaweza happen on the outside world, zi affect patients kwa hosi.
Yeah. Yeah.
So I think mahosi pia, vitu kaa soundproof kwa hosi ndio ule mgonjwa wako pale anakuwa ako secured.
Yeah, kuiko secure jo.
Juu hata makeja siku kulikuwa kumetokea hii story ya makelele Kilimani, sijui nini nini nini, watu waeke ma soundproof nini.
Kulikuwa na hizo.
I think hizi ni vitu in future tunafaa tu consider. Juu pia kwa ploti kuna makelele zingine juu husumbua,
Yeah, zile.
si zenyu but zinawa affect in one way or the other.
Watu wakisherekea.
Mnaweza kuwa mko sawa na mama, kuna kelele kutoka nje inaweza kuumiza pia.
Yeah.
So I think mambo ya noise management ni kitu inafaa itekiwe serious.
Uko sawa na mama. Hiyo inakuwaga tricky hiyo.
But saa kuna wasi husema hata kama tumekosana na mama, Kuna si ni feelings tumekosana, kuna vitu zingine hazijakosana.
Yeah, zinaweza na kaa zimekosana zinaweza tandikana.
So bas.
Yeah, jo.
Actually it's a good chance zitandikane zimalize noma.
Yeah, jo. Wacha zitandikane, lakini saa shida waga mwamue kutandikana na yeye, alafu ira ilianza before nyinyi, haijamaliza, shamaliza.
Haijamaliza.
Unajua like kunakuwaga na hiyo jo, alafu sasa mnakosana even more. Yeah.
Ambia ignore, hao ni naysayers, hao wana brag.
Yeah, jo. 'Cause nishaishigi place ingine, nilikuwa naishi pale ile kejangu ya Lang'ata. So every day nilikuwa nashindwa, watu wanaondoana kila siku tu.
Aje?
Jo. 'Cause every day ikifika around 5 nasikia kutu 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 kutu, alafu nashindwa kwa nini kutu kutu, nikisikia ina stop, alafu inaendelea for some time, alafu ina stop jo.
Ina
Unajua nikam kudiscover nini jo? Msa alikuwa naishi juu yangu, alikuwaga ameumia mguu. Sasa jakiamka asubuhi lazima aprepare na ile nini yake moja.
Oh, ile crutches.
Yeah, so akirukaruka nashinda, huyu msana kasukuma jo.
Kutu
Anaenda hivi alafu anarudi. Kuna jo.
Kumbe ni disabled.
Nilikuwa nashindwa huyu msee ana energy gani anatandikana, alafu nashindwa kwa nini yo utandikana daily, alafu ni mostly ni asubuhi ndio utaisikia kabisa, alafu unashindwa kwa nini hii ni kaa bed ina move lakini hai move.
Daily. Yeah.
Lakini imove.
Yeah.
Juu unajua ile kitu hapa chini iko na base fulani, so inaweza kuconfuse mbaya.
Yeah.
Hizo vitu za disability saa ingine ziu changanya watu jujue. Kuna area jo nishaiona, sijui ni sad ama ni, lakini nilistuka. Niliingia hivi kwa choo,
Yeah.
nikapatana na msee. Unaona venye msee huingia kwa choo, una ka urinal, unapata msee amesimama pale, so unanyora hii huu mwisho. Huwezi hata mkaribia.
Yeah, yeah. Yeah.
So mimi nimemaliza kunyora naangalia nyuma, nashangaa, huyu msee ni nini? Kumbe msee alikuwa ni kiwete na alikuwa maji. Ile kabisa. So ako hawezi move, like kumove yake haiko fiti na bado anastagger.
Yeah.
So kumhandle mara ya kwanza niliona nikaa naweza mshikilia, kwenda kumshikilia nikamwambia, hey buda, usidunde. Kumshika hivi kumbe nikaona pia mguu yake iko na challenge, nikamwambia iza. But ni kitu moja ilinichanga sana. Juu ule msee venye unaona sasa kawaida si mtu utembea ile.
Yeah, yeah, yeah.
So imagine sasa anastagger.
Hiyo jo, hiyo lakini ajipendi jo.
Naka.
Hapa alikuwa na raha mbaya.
Yeah, huyo naye.
Yeah.
Alikuwa na raha ingine mwenda.
Oh.
Juu ilikuwa festival. Na jamaa alikuwa tu sawa.
Yeah, lakini unajua angekutolea gani za ovyo, we nataka kujua nisaidie.
Nisaidie.
Hapana, alikuwa ashamaliza.
Alafu kutolea zile na hii yangu nikimaliza lazima uishake.
Hapana bro.
Msee ingie kwa room akupate ukishake kitu ya yenyewe, hata unaanza kujitetea ni kiwete.
Hapana.
Hakuna mtu ataninize.
Kuna mtu ataelewa.
Yeah, alafu kuna hii nini, sijui kama mliona, kuna hii tweet ilikuwa shared online. Ati zilikuwa screenshot ya WhatsApp. Ati Mfala ameuliza Njoki, do you still love me by the way? Mliona? Alafu ati Aiki, oh, dem akareply, Aki, I wish I was you. Uko na time ya kufikiria mapenzi?
Oh.
Dem akikuduia una za dunia. Dem amekula, uko na time ya kufikiria mapenzi.
Amemwambia ana miss ama amemwambia
Yes. Msa alikuwa anamwambia Njoki, do you still love me by the way?
do you still love me?
Yeah. Alafu
Njoki anamuuliza kama niko na time ya kufikiria
Uko na time ya kufikiria
fikiria mapenzi.
mapenzi.
Yeah. Unaweza do nini jo?
Hii kitu ya mapenzi jo.
hapo si unajua tu na hiyo ni cold.
Mademu waga cold, eh? Si ndio?
Hiyo nayo hiyo nayo ni cold. Hiyo unajua
Lakini
Lakini mademu waga
tu
kuna
more cold hearted kutushinda.
kabisa.
Yeah.
lakini madem, I think hiyo I think huo ni mwanabiashara.
Yeah. Kiaje?
Yeye perspective yake ya mapenzi ni business. Juu sasa huu Morio unaona, huu Morio ako in love.
Yeah.
By the way, huwezi ignore. Morio anauliza ama do you still love me? Huo ni mtu anaumia, mtu haja move on yani.
Yeah, yeah.
Huo ni mtu completely hajasonga. So huu dem akimuuliza ati kwani uko na time aje? You still think about love?
You still think about love. Nakwambia ni maandamano mande. Wewe unafikiria juu ya mapenzi wewe?
Wewe unafikiria mapenzi? Huu ni mtu yani hata hayuko kwa hiyo thaa ya mapenzi hata kidogo.
Yeah, yeah. Alafu mademu waga hivyo.
So
Sijui kama ushai waga, mademu waga ni interesting sana. Sijui kama nyinyi mmekuwa na hiyo experience ile time amekunoki, akimove on.
Yeah. Akimove on ni hivyo.
Akimshasonga amesonga.
Unashindagwa jo. Yeah, jo.
Hiyo waga hivyo.
Juu kuna mzai pia ashainiambia it's very dangerous for a man to fall in love.
Yeah.
Yani ati roho yako kuna yani kuna tu powers umepatia mtu.
Mm.
Huo mtu kuna akiamua leo acha nikasirishe mwafu leo.
Yeah. Yeah.
Nitakosa tu kushika simu.
Yeah. Yeah, una.
Ama niingie mteja.
Mm.
Jamaa atachizi. So ukiwa umechizi hivyo juu na kuna mambo kazi zingine pia unajua huwezi piga kama uko na ma feelings ka hizo.
Yeah, yeah.
Kama kubonga, huwezi bonga pia kama uko na hizo ma feelings. Kwa mat huwezi fanya mboka juu wewe ni donda, unaita watu na umekasirika saa hiyo.
Yeah. Bado yuko mteja.
Bado wako mteja. So mawazo juu nini nini, so hiyo mambo ya mapenzi kwa wanaume I think ni risky, but ukiamua tu fall in love lazima na ni poa pia kukue watu tu wa considerange tu vitu kama tu insurance, kukaweza kuwa hata na ka insurance kama penzi.
Yo, unaamua tu. Hiyo lakini sisi wote tunaweza kuwa hapo jo. Nani na benefit?
So, mwenye anavunjwa roho ndio ata benefit, mwenye ataumia.
Yeah. Si mimi ndo kwa nikisema nimevunjwa roho jo. So hiyo inaweza kuwa tricky, mza kwa mnakosana hapo mbele ya insurance company. Wewe ndio ulinivunja roho, mimi ndio nilikuvunja roho. Because kitu agafani, do ni more powerful kushinda mapenzi. Unajua hivyo? Watu hucheza na do.
Doni, so saa yenye mmeamua, so mmekosana nini nini, watu wa insurance hata unaona venye wewe utafutia mtu katesika kama gari yako iko na accident, unatafutiwa mrembo wa kushikilia by the time msotio ngori na mtu wako.
Do waga. Yeah. Yeah. Yeah.
So mapenzi kuna venye
Oh, tika, we acha zako.
unatafuta tu mtu wa kushikilia na yeye for a while.
Lakini huyo mtu saa shida yangu itakuwa, umekuwa ukishikilia watu wa gani? Yeah, sasa akikwambia,
Huwezi uliziwa hii gari mnanipea nishikilie kabla yangu iundwe imeendeshwa na watu wangapi? So
yeah, lazima ujue jo. Yeah, jo. Because unajua si kama boy pia tunakuwaga na ile tuko na shida moja. 'Cause hautaki akuwa amechapwa na watu wengi, na pia hutaki kuwa msee wa kwanza.
Na watu wengi.
'Cause sijui kama nyinyi mshaikuwa na experience na vajo, mimi sijaikuwa na experience na nini.
Na vajo I think
Lakini ile kitu nilichekaga ni Rapture alikuwa ananipatia story ati kuna vile time amepata kavajo fulani. Ati jo kalikuwa anaenda kuingia jana akapata kako chini ya kitanda. Niko like,
Kwa nini? Mwambie rudi.
Rudi juu jo. Anasema usiku mzima. Ai, ati by the time alikuwa anapenya. Ilikuwa tu sasa watoto wako, wacha tu tutoke.
Mavajo wako na mi naweza sema wako, I think wako, but mi nishaipatana na mtu fulani hapo, mi ndio nilikuwa vajo sasa.
Yeah. Yeah, yeah, oi, hiyo si wote tushapitia.
Mi ndio nilikuwa vajo. So hiyo time nilikuwa mode wa ile meza ya driving ile kagari ile. So nikapatana na mtu nini nini, tukaenda. So ajui ama sijaipewa.
Yeah.
So mi kwenda hapo nini nini, ashanisetia, wacha nianze kutafuta kinyamo mzee. Nikatafuta nikatafuta sioni.
Yeah, kwani?
Nashangaa kwani nafaa niingie wapi jo. So kumbe nilikuwa naangalia hapa juu. So mpaka nikamuuliza, kwani haujawahi nini? Akunza ati na venye chali yangu unichangamkie unaniuliza nini wewe?
Na si ilikuwa hapa, kwani ulikuwa unatafuta hapa juu kwa tumbo?
Juu, si kwa tumbo. Hapa juu kuna ka area fulani hapo nilikuwa najaribu kuforce juu lakini hakuna.
Mahali una.
Na si ile inakuangalia tu.
Hiyo I think hiyo kuna design ilikuwa imeingia chini hivi kidogo, so haikuwa na clear way. So later ndio nilikuja nikamwambia by the way mimi sikuwa nishaijo, lakini sasa nilikuwa nishapatana mtu mwingine akanielewa vile niko.
Yeah, yeah. Hiyo ndio kitu funny.
Kadeal tu na mimi.
Unapataka kuna dem atakuwa patient na wewe, alafu kuna wale atakagi kujua.
Mm.
Kuna wenye
Kuna wale akiona tu umeletea ujinga.
anakuambia toka hapo.
Awe toka hapa acha.
Hataki hata kujua ama hata ushai. By the way, big up sana wale mademu vunja watu majamaa uvajo na wana understand.
Yeah. Yeah, wana understand jo. Yeah, because, mi kuna moja nilichoma. Niko sure kiuchigi iko nini, asemanga iko nini, iko nini. Bure kabisa. Niko like, sikuwa na nyitarada jo kanaendaje jo. Yeah, wanakuwaga na hizo. Alafu mlicheki pia hii ingine ati ilikuwa conversation kati ya landlord na dem.
Dem tenant.
Yeah. Ati so landlord alikuwa ameandikia dem, I'll see you, mbona huku niambia uko infected? Alafu aka kadem kakamwambia ati haha, go ahead, we ndio ulisema full rent hawezi chapa na condom.
Ah?
Oh,
Yeah.
Ati wewe ndio ulisema full rent hakuna nini?
Yeah, ati ha, go ahead, nilikupea condom ukasema ukiivaa haita cover rent, deal with it. So raya jo imechomeka jo.
oh shit.
Sasa unajua hizi vitu za internet hujuagi kaa ni ukweli, but still wacha tu assume ni ukweli.
Mimi nikitumiwa message kaa hiyo, ni ngori. Ati
Yeah, si full rent jo, full rent.
Ati mi ndio nilisema
Yeah, full rent. Hawezi chapa, unasema ile na nitakulaje peremende ikiwa na karatasi?
nikiwa na karatasi.
Yeah, akakwambia sawa, kula peremende.
Guy.
Ah, hapo nayo itabidi umenyenyekea tu. Juu unajua jo kuchomeka ama kupewa jo maugonjwa zingine jo ukiwa chali. Unajua kwanza kama kuna time mwanaume uko amenyenyekea, ni hiyo time kama ushaichomeka ama kama umepigwa KSTD hivi, so umeenda hosi usiku.
Yeah.
Saa yenye hakuna staff sana, nini nini, ni ule daktari mmoja.
Ushaichomeka?
Mbaya.
Yeah. 'Cause kitu fani ni za kuona cheka.
Nilienda hosi usiku.
Mi sana nilikuwa nafikiria nimechomeka. Pia mi nilienda usiku. Kumbe nafaa tu kujua hii si malaria. Hey, but sikuwa nimechomeka. Yako ilikuwa ulikuwa umechomeka kuchomeka?
Mi nilikuwa unajua nilienda kunyora, nikaanza kusikia kuna venye nakojoa mkojo moto.
Kale kama. Yeah.
Shangani nini jo. Alafu pia nasikia nikaa nataka kujikuna kuna.
Yeah, oh shit. Okay.
So nikaenda kwa huyo jamaa nikamuuliza, ni aje? Kuna designer feel, hebu nicheki. Juu unajua hiyo kuripoti inakuanga 24 hours to 48 hours, 24 48 ushaona zile ma symptoms za kwanza.
Yeah.
Akaniambia mzee uko na umechomwa.
Wewe uko mpata gani? Gonorrhea, chlamydia?
Sijui ilikuwa, I think sijui ilikuwa gonorrhea ama ilikuwa nini. Lakini ni hiyo time nilikuwa kampo hiyo.
Yeah.
So akanipiga hizo madawa manini manini, but iliclear mbio sana.
Yeah.
So akaniambia uko na bahati juu umekuja haraka. Venye umesikia hivyo.
Na kwamba watu ulishika hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ma 2014 hivi ama 15 huko.
Yeah, 'cause ungeishika hii ya saizi ya 20, saizi kuna super gonorrhea, ungepona haraka.
Oh, ina nini?
Ungepona haraka.
Imemea pembe.
Iko jo, imemea pembe jo, ina spread jo.
Hii nayo ni noma.
Hey, wamekuwa alafu wamekuwa kipost kwa gazeti like yeah, super gonorrhea.
Hizo mapicha. But sasa the best thing unajua tukiwa high school tulikuwa tunaogopanga sana hizi vitu. Juu ya zile mamovie zilikuwa zinaletwa.
Yeah. Yeah, kuna ile movie moja ya Raphael Tuju.
Mana mapicha zingine.
Wewe ulionaga?
Ya Raphael Tuju?
Yeah.
Movie.
Yeah, Tuju amedu ingine nyingine ya sehemu nyeti jo. Kwa hata za kujaiwatch.
Mi sijaiwatch mliko.
Hiyo kitu ukiwatch, ukitaka kujua vile yenyewe teenager mtu waga strong. Mimi niliwatch hiyo kitu na bado nikatandika na kavu jo. Lakini ukiwatch hiyo kitu jo, kuna madisease kula deiki, yani inakulwa mpaka inanyenyekea jo.
Inanyenyekea.
Mimi nafikiri hiyo ndio documentary ilifanya ka obdaga kwa billionaire. Unajua ka billionaire, watu wajuagi hiyo story.
Eh.
Hiyo ndio 'cause ili spread like all over the world. Ilikuwa like unajua ya kuonyesha hizo ma disease. Yeah.
Na saa ingine wasee umake sana ma mistake kama unajua msee unaweza tairiwa alafu kukuwe na ile peer pressure.
Yeah.
Sasa unajua umetairiwa sasa after some time, so sasa lazima utafute msupa.
Yeah.
Hiyo time sasa ukiamua ati unatafuta mtu ikunyoroshe hiyo mara ya kwanza.
Yeah.
Ni kama wale watu, kama wale mademu pata ball akiwa vajo.
Yeah.
Mwambie ati mi mara yangu ya kwanza tulitry nikapata ball immediately.
Yeah.
Inakuanga dangerous sana ukipata kwanza hiyo time.
Yeah, kuna kwaga.
Unajua juu kwanza deki ni mpya.
Yeah.
Saa hiyo hiyo tu.
Iko brand new jo.
Ni kama kugongesha gari ukitoa Mombasa.
Kwanza acha turudi tuwe kugongesha hii gari yako. So hii ni 2014. So umeishia hosi. So ulikuwa bado kampo?
Nilikuwa kampo bado.
So ukaenda kliniki ya kampo ama ulienda kliniki nje?
Nilienda ya nje. Kampo nilikuwa tungemezeana sana na hao watu.
Yeah. So ulishia wapi wewe?
So nikaenda ya nje. Nilienda hosi fulani tu ya mtaani.
Yeah.
Nikapata daktari usiku nini, nikamchapia. So akaniambia lazima ni abstain.
Yeah.
Ilikuwa ni wiki 2 ama ni ngapi. Alafu msupa wangu alikuwa nitembelee. So sasa ngori ilikuwa ni hiyo kumanage. Juu siwezi taka ajue napiga hizo ma antibiotics zingine hapo nono.
Yeah. Yeah.
Na ni mob haziishi.
Yeah.
So nilikuwa tu busy na ilikuwa tu experience moja. So kutoka hapo jo nikaingizia.
Oh. So msupa alikuja?
Alikuja but saa baadaye. Si ni ile mpaka anaona ni kama mna break up.
Oh. Yeah. Anashindwa ni gani hizi?
Anashangaa ni gani hizi? Kumbe Morio jua hizi anaumia.
Kwa sababu mimi nakuwa nilipatianaga hiyo story. Ile nilishia kahosi fulani, I think kako Masai za Valley Road huko.
Yeah.
So mimi nimetoka Masai za Ngara. Sasa shida nikaenda nikapata mse tulikuwa naye Seko.
Kwa hosi?
Yeah, Doki alikuwa mse tulikuwa naye Seko.
Ye ndio daktari?
Nashika iko, Makarios. No, alafu alikuwa na accent ya Kisapere. Hizi.
Alafu akasema wacha wafanye matest, wakafanya test akapata hakuna nini. Akaniuliza, have you been having multiple partners? So apparently ukichapa madem tofauti kavu kama wako na different pH unapata UTI.
Yeah. Yes. Oh, inaweza kuaffect.
So unapata UTI. So si gonorrhea, but so niko sure raya za nini, raya za watu wanaitwa nini, wase wa hawa watu wa polygamy how we get sana. Kabla saikami zoe hizo mbili, ukiongeza tatu ina mess.
Kabla kabla
Yeah.
Oje, juu unakula watu tofauti wa different
Tofauti. So kama unakula tofauti unafaa kuwa kula kaa kuna distance. Basi unajua maisha ukiwa young joni, let's una live on the edge.
Manze.
So kuna time kwa nakula huyu asubuhi kavu, mwingine lunch time kavu, mwingine jioni kavu. Hey, ndekiko confused. Unaenda yeah, jo unaenda pale jo.
Shangarada, unatuweka wapi?
Alafu hiyo time tu jambe naenda kubadilika. Ulijitolea hizo.
Mbaya.
After hii inabadilika kabisa.
Hata sijibu hata message za watu.
Yeah. As soon as umepona.
Sasa unakuanga tu na ngori na ule msupa.
Hai.
Juu ukimpigia ujuangi umuongeleshe kama umetulia ama umuongeleshe ka ni ile unamza yani ulinifanyia, yani ulikuwa unajua.
Yeah.
Ujui ama umpashe umwambie wewe usiwahi kuona ama usiwahi.
Yeah. So zuri at least ile time hujachomeka. Juu kama mimi sasa vile sikuwa nimechomeka nikajua tu hii sasa ni hiyo design ya kunini. So sasa ni kutry kuzispace kuza niambia like even like so kuza nilimuuliza wase polygamy upenyaje hapa. Kaniambia kuna wale waipitia na kuna wale waipitiagi, lakini most of them hawaipitia. Sasa raha za polygamy zikipitia inaenda inaanza kuchapa bibi yake, kuza nafikiri bibi amemchoma, kumbe hiyo tu UTI. Nacheki ile umecheza cheza na nini.
Yeah.
Yeah.
Ngono iko na mambo. Saa ingine mi huishi
Juu kaya aka ka landlord sasa kanaenda kuchoma kwa plot juu most likely si huyo dem mmoja peke yake.
Peke yake. Yeah. Amekuwa collect rent. Watu wanashindwa why is he not?
Yeah.
Lakini kuna malandlord waga fake sana. Utatumiaje? We mlipe thao mbili, si rent. Kwani hiyo nini yake ni mzuri aje? Ile mpaka akupatia rent.
Lakini unajua malandlord wengi huyo hata nashuku labda alikuwa caretaker. Unajua macaretaker wengi hawakujangi na mawife huku. Wife anakuaga labda ako Ocha ama ako maeria zingine, so inakuanga ni nini sana, ni rahisi sana caretaker kufanya transaction kaa hiyo.
Yenyewe. Yeah. Yeah, alafu kwanza akiangukia tu vienyeji. Alafu ni kitu watu sahau. Mi huona kama vienyeji ni mi ukiniambia ni classify madem dangerous kabisa kuchapa kavu. Vienyeji watakuwa hapo, na apart from vienyeji itakuwa madem mababi VXS.
Oh, Babi VXS pia ina
Mababi VXS wale especially wamewatch too much TV wakaanza kujidanganya ni kama boy, do not police my body.
Yeah. Yeah.
Yes, unajua hao.
Yes.
So kuna hao, alafu kuna vienyeji. Because vienyeji au choma tu. Like kuna ile story msali tupatia ya ati wakiwa Cardinal Otunga vile alikuwa analipaga dem moja na muondoa. Then nakumbuka msee wa Cardinal Otunga akatuambia that used to happen during their time.
Yeah. Yeah.
Chuo ulisomea ilikuwa ya ocha ama?
Mi nilisomea Mukaa Boys High School.
Yeah. Hamkuwa na hizo zile kutafuta ka kienyeji kamoja mnakalipa kana wagawia nyi wote.
Unajua mi nilimaliza kwanza high school nikiwa vajo, lakini watu walikuwa wanajua mi ni mbaya.
Yeah. Oh. Yeah.
Juu kwanza nikiingia form 1 niliingia watu walikuwa nadhani mi ni wa Coast.
Yeah.
So nilikuwa naongea Kiswahili sanifu.
Watu wanadhani hiyo ni kukosi kwa nini?
Juu babu yangu alikuwa anadu mboka nini Mombasa.
Yeah.
So nilikuwa namtembelea. So hiyo kapresha ka ndio nimeingia high school. So form 1 nini nini, so unajua una meet wase different. So mi nikaona acha nianze tu kuongea Kiswahili ya Coast.
Kiswahili sanifu. Yeah.
Nikaongea Kiswahili Coast nini nini nini. But saa siku haikuwa sustainable juu ilifika point kuna jamaa alinikasirishanga juu nikajipata nimeongea Kikamba juu watu wakashangaa huyu huyu mcoast huyu
Eh. Niteleze haki ya ngai.
ngomina. Sasa so watu wakajua huyu jamaa kumbe hata hakuwagi mcoast.
Eh.
So after hapo nikamwambia kwendeni huko. So alafu so kukuja watu walikuwa nadhani juu nilikuwa exposed kidogo juu nishaikaa huku alafu tukaenda Ocha.
Yeah, yeah.
So nilikuwa naelewa kuongea kidogo. So watu walikuwa naona tukifunga chuo hawaelewi naenda wapi. But saa chuo yetu fare ilikuwa kaa so kutoka kwa chuo yetu hadi kwa shosho yangu ama mahali tumejenga.
Yeah.
So watu hawakuwa wanajua huyu kijana huenda tao ama anaendanga Mombasa. So watu walikuwa hawanielewi.
Yeah, yeah.
So hapo watu walikuwa wanaona huyu jamaa lazima Na pia mastori anapiga lazima ashaikulana. Juu pia nilikuwa na uncle fulani hapo jo, pia ashai, huyu ndio uncle alifanya nijue mambo ya kuchomwa. Huyo uncle, huyo mwanko wangu tulikuwa tunaishi na yeye. Nikitembelea babu yangu.
Yeah.
So siku moja alikujanga usiku na dem huko Mombasa. Akagonga gonga dirisha. Akaniambia nimfunguli. Si nikamfungulia mlango, akaingia kwa room.
Yeah.
Kufungua macho, naona light ya security, naona watu ni wawili. Nikaona dem ameanza kuvua nini, naona jegi. Sasa hiyo nilikuwa I think form 1. Naona jegi nashangaa, hey, rada huyu jamani nini tena?
Yeah, walianza tu kuvua mapema hivyo.
Yo, immediately jamaa akaenda sitting room, akakuja na makushen za kiti, akatandika hapo down. Msee akaanza kuchangamkiana na huyo dem hapo. Akanigonga gonga juu mimi nilikuwa kwa bed, si yako hapo down. Akaniambia we kuja hapa chini juu sisi tuko wawili, we doza hapa, sisi tuko hapo.
Sio cha tu.
Jamaa alinyanyuana. Niliamka asubuhi hivi nikasimama, nikatingika. Kipindu inaitwa kizunguzungu.
Yeah.
Nilimbao usiku kaa yote.
Yeah.
Kama ni matrauma, huyu jamaa angenipea trauma.
'Cause najuaga jo ukiwa teenager.
Juu nilikuwa nainuka hivi, sitaki anicheki. Nasikia tu masauti juu, huyu jamaa aliniumiza. Lakini ni
Lakini sa hii vile aliku move, yeye aliingia, alikuwa kwa ka bedroom ama
tuko kwa the same room, kitanda ndio mimi nimelala hapo chini, wao wako hapa kwa bed.
na ni anko yako?
Chizi. Alikuwa brother ya madhe, lakini ni wale walikuwa wameadoptiwa, si ile direct ile.
Brother nani? Yeah. Oh. Eh.
So alikuwa tu amechukuliwa na babu yangu.
Na alikuwa na njaa hiyo siku.
Alikuwa na njaa mbaya. Lakini sasa huyo dem alimchoma.
Oh.
Sasa hapo ndio nilianza kujua hizo story, nilianza kusikia yeye kumbe mtu huchomeka.
So alikutolea gani after achomeke? Alikuja kukwambia?
Alikuwa, unajua kuna kumbuka sijui ile siku ikio kidem kilinichoma ni kifala. Nikamwambia alikuchoma? Si nilikuwa hapo sikuona akikuchoma, kwani kuliendaje?
Oh, ulikuwa nafikiri ni yeah.
Sasa nashangaa alikuchomaje? So akani explainia sijui nini, nikamwambia lakini ni sawa tu, nikaachana naye.
Yeah. Yeah, jo, alafu hiyo time kitu wagafani ni hata tusikie hizo story bado tutataka tu kutandikana.
You will find out.
Yeah, jo,
Utataka tu ku find out kunaendangaje.
kunakuwaga na hiyo.
Utajiambia experience yako is the best teacher.
Yeah, but sasa saizi naonea watoi huruma jo. 'Cause we try kuimagine kuna mtoi first experience yake anaenda kupata super gonorrhea jo.
Sahi haki ya Mungu. Ukianza nayo hiyo nayo ni noma.
Yeah, jo. We try kuimagine.
Huwezi anza extreme hivyo.
Yeah, alafu najua life, kuna watu wanaga bahati hivyo. Unapata kuna raya siku ya kwanza kutandikana alipata ukimwi jo. Ya kwanza, si ati ya pili, the first.
Na iko juu sana kwanza sasa. Nilikuwa naona hizo ma statistics.
Yeah.
Ngori.
Yeah, walikuwa wanasema?
Hizo wanasema from at the age of 15 to 20, 26 ama 27 wako in every 10 kuna watu kaa ngovo.
Yeah. Oh.
Ziko high sana hizo statistics za hizo infections na new infections.
Oh, statistics za saizi za.
So vijana wa saa hizo, alafu pia hawapendi kustrap on. Unaona?
Si hata kustrap on, unajua shida wako nayo saizi ni hizi kupata ngono. Unajua internet imeharibu kila kitu. Wewe try kuimagine kitambo.
Ngono ni accessible.
Yeah, kitambo ilikuwaga mababu zetu ndio upate dem lazima uende kwa kijiji yao na umtafute.
Na umtafute.
Saa hizi sisi ikakam time yetu ilikuwaga Facebook.
Sasa ngono ni accessible mbaya.
Kusisa mimi ni kamzee fulani, so mi time yangu ilikuwaga Facebook jo. So Facebook ulikuwa na slide kwa inbox. Alafu after Facebook sasa mkaingiza Instagram na Twitter. Instagram of course kuna stories za screenshots. Hiyo kitambo kuwa na screenshots, so ulikuwa na unaweza choma ukitaka kuchoma picha. Alafu sasa saizi vile umeileta Tinder jo.
TikTok na iko Tinder. Kuna ingine?
Tinder.
Tinder by the
Tinder ushaingiaga Tinder ama
way. Nishaingia lakini nikadelete hiyo account.
kwa nini?
Sijui, niliona tu mama tunaweza patana na yeye huko ama mtu mwingine.
Yeah.
Nikatoa tu Tinder.
Uliingia kaa tayari ushapata dem.
Nilikuwa na msupa.
Oh.
Nikaona labda siku moja tutapatana na huyu msupa huku Tinder, nikatoka. Kuna ingine pia inaitwa Bumble. Hiyo sasa ni current. But saa ile ile ni ya wasupa.
Oh, hiyo sijasikia.
Msupa ndio anaku approach.
So unaenda unajianika alafu msupa na kwa.
Wewe unajianika, msupa atakulaika ku approach. Ni the other way.
Oh, sasa hii yetu kaa huna six pack utajianikaje? Si unless ujianike.
Utajianika tu na hiyo kitambi yako, alafu kuna mtu tu ataitaka.
Si ndio jo? Ama uvae zile viatu za red za siku hizi za kina Eric Omondi jo. Unavaa hizo alafu umeshikilia kandae jo. Juu anajua jo ukivua Shati hivi ka kitambi.
Kakitambi kako na tunywele.
Yeah, jo, 'cause the only thing sasa itafanya dem akupatie ni do. Yeah.
Sahi ni maziwa transaction. Sahi kukulana kama una do sahi ni tall order.
But hiyo Tinder sinasikia kuna wale wanataka tu kukanyagwa tu.
Zero budget.
Yeah, kuna wale nasikia nakwambia tu, "Me, I just want to bang. Where do you stay?" So hapa where do you stay ndio inakuwa ni shida. Where do you stay? Oh, nini, Kariobangi kwa wewe jipange.
Haizi ingia bangu
Bangu hizi ingia. But where do you stay? Lavington.
Mbio.
Yeah, South B hizo anakuja. Yeah, akisikia Karen anakuja mbio ingine ijuani.
So
Yeah, alafu anakam Karen na kupata unaishi kwa Kasavant Quarter. Sivyo?
mwenyewe amejenga main house, akajenga SQ hapo uishi hapo.
Yeah. Akianza kupiga nduru naambia they have a family.
Ndio hapa usijaribu.
Yeah, unapataga hizo mtu anaambua nini. Alafu pia kulikuwa na history ya kuna ubuda alikuwa na ninio, anakuwa ni vetted. Huu ni priest ama ni pastor David Oginde alisema iko worth 170 million.
Oh, ni pastor. Ako worth 170 million.
Yeah. Alafu yes, pastor.
Pastor.
Alafu alikuwa nawakiaga hii church CITAM. Yeah. So unachekiaje story? 'Cause ilifanya nikafuatilia story za CITAM, nikapata kuna time like a few years ago dem fulani alikuwa nateta kwa teta jua mwingine sio kwa David Obara ama David Obari. Ule alikuwa anaingia gati pale akipreach, yeye anachapa watu ma guilt trippers juani. Zile za usipotolea Yesu Kristo utajua nini nini. Hata alikuwa anataka wachukue ma screen za church. Unajua ni do ngapi screen hizi za kuseti?
Ndio hizo za kubroadcast hizo ma preaching na manini.
13 million. Yeah, 13 million.
Screens za 13 mic.
Yeah. Na wali ati hiyo siku moja waliweza kuraise 5 million. Church ina do ngapi?
God damn.
Church.
170 million worth.
Yeah, umsa iko worth 170.
Na yote ni sadaka na matithe.
Sasa sijui kuna wasa wanasema ati waga engineer, but ka iko engineer, wewe unafikiri kuna engineering inaleta do mob kushinda church?
Sidhani juu, but unaona hii kitu ya machache ya brainwash. Juu mi hiyo ni brainwash.
Yeah.
Huwezi niambia ati sasa wewe mwafu wewe ndio ukiongea na God, we maombi zako ni one on one.
Yeah, atasikiza. Yeah.
Ati nikitaka shughuli zangu ziende fiti, lazima niende nibonge na morio fulani, mwambie saa wewe kuna mboka nataka. We bonga na God asukume hiyo kitu iende through. Na ndio ubonge na yeye fiti, shika hii mbao, shika hii 10, we utajua venye malizeni. So hiyo gospel ya kufanya watu wa believe na niko sure mavitu mingi kaa hizi ziukuwa ghetto na watu wako na hiyo urge ya ku make it.
But huyu ni nini? Huyu ni CITAM. Alafu I think Odem akibonga jio story, 'cause au CITAM I think ndio na hii church ya Valley Road, unaijua?
Yeah.
Unaitwa Nairobi Pentecostal. I think iko andao.
Yeah.
Iko andao. So 'cause alikuwa anasema ati kuna mother alikuwa amedonate do ngapi? Kuna mother alikuwa amedonate 7.5 million to the church.
Huo madha ni source hivyo.
Yeah. Kuna mother alikuwa amedonate. So wengine walikuwa wanaambiwa be like her.
So amedonate idu nini? Amedonate ya msee ama amedonate saidie community?
Amedonate ya church tu. Alikuwa amedonate tu church tu. So unajua hizi church za siku hizi, alafu na donate, alafu the next day unacheki jo pastor ametokea, ametoka tu CMC.
Na LX 600.
Si ndio jo, the Lord works in mysterious ways.
Mi hiyo kitu ya machurch, unajua kwanza saa hii Kenya kufungua church unaweza, ukitaka unaweza fungua church.
Yeah.
Ni utafute wife, utafute location, your wife pia I think yukula sana.
Yeah, wife waga important.
Juu ya ile picha yukula sana.
Yeah.
Utafute wife, mtafute location na wafuasi tu kadhaa. Alafu mwanze kuita watu na mpige marketing fiti na mavipindi tu smart za mamiracle na manini na manini.
Yeah.
So kukaweza kuwa na ka regulation ka ni nani anafaa kufungua church?
Ile design ilikuwa hii country gani gani? Hii Rwanda. Hey, Rwanda walisema jo hawezi fungua tu church ovyo ovyo.
Hivi hivi tu.
Yeah. Na hiyo church ya kina nani ungeishia? Ungepata chance church ya Size 8 na DJ Mo.
Ya kinani?
But Size 8 ndiye alikuwa na preach. So ulisikia hiyo church?
Nilisikia. Kuingia si noma, lakini kama miracle gani hiyo?
Because aliperform miracles kadhaa.
Kama Mungu amekubariki,
Yeah.
we nionyeshe venye alikubariki. Juu Biblia husema Mungu bariki kazi ya mikono yako.
Yeah.
So we ni show ile mboka udu ndio ukabarikiwa.
Yeah.
Lakini usikuje kuniambia ati ni buy tu sijui tu mafuta fulani hivi, ati tu maji, ati alafu nikuwe najipaka.
Yeah, alikuwa na perform miracles. Vile walianzisha hiyo church yao, Aliperform miracles kadhaa, sijui ka alifanya kiwete akatembea.
Kama gani? Sasa
Zile zao tu za kufanya kiwete akatembea.
na hizo miracles ni fiti sana. You see, vitu kama hizo kama zina happeningi ni kulaya, ni kucoordinate tu na gava. Si kuna hii nani anaitwa nani huyu nani? Sankox ndio amesimamia hiyo kitu ya disabled, wase disabled.
Yeah.
Ni wanapangana tu na huyo jamaa. Mwambia ni aje sahii Kenya tuko na wase disabled kama hawa.
Kibao.
So tufanye tu mpango. Hawa wase wote wapatane kasa. Si hawa wase kuna zile budget wao pigwa. Hawa wase wapigwe miracles wote. Watembee ama wapone. Hiyo budget tunaweka area ingine.
Yeah. Azizi, hiyo time ndo atakwambia jo the Lord is mysterious ama that's testing the Lord.
Tunasaidiana. Ati si kazi yake ni kuponya.
Si wao usemaga hivyo. So yeah, ya size 8 nilifind ikiwa interesting cause hiyo ilikuwa like unajua na understand ama buda hatujui. We tunakujua jo kutoka siku zako za yeah, enzi zile.
Enzi zile. Za vidonge, enzi za vidonge.
So tunaelewa. Yeah, tunaelewa. Lakini ukianza to miracle, so I think like haiku work out, akateka back seat kidogo cause kuna time alikuwa naipush sana. I think ilikuwa last year vile alianzisha, alikuwa anashikilia mpaka wasee ana exercise ma demons, watu wana shoot, but ikakaa ikatulia kidogo.
Yeah.
So
Alafu pia hizo mashoot zingine pia mimi sijui. Ni ati kwanza mnaambianga mademon kwanza, ni aje holdini kamera kwanza aziroll. Tulieni, tulieni. Sasa yenye kamera imeroll ni action.
yeah, ndio mweza kuchachisha. Yeah.
So hizi mavitu
Mademon waga zimetulia tu.
mi husema relationship ya mtu na God ni wewe ujijue. Unajua kuna, you know what is good and what is bad.
Yeah.
Na as long as una believing there is a supreme being, the giver of life.
Yes.
Ile kitu upea mtu hiyo kubreathe in and out na unaishi na unaamuka. That supreme being tu ndio unafaa uamini. Lakini kuweka hope yako kwa morio fulani ati mshahara yangu yote jo lazima nipeleke hii end month, lazima nipeleke pastor ndio apige maombi yangu soft, ndio maishu za wasee zikisotiwa kuna ngori, leta hiyo ngori ya mwafa ametoa bob 5 hapo tushughulikie kwanza.
Yeah, tushughulikie.
Hapana, hapana. Mimi sikuagi hizo, lakini mimi na believe in there is a supreme being.
Yeah. Yeah.
Yeah. So and I don't believe in miracles. I believe in put in the work, then vitu zita work out.
Yeah, 'cause hiyo ni kitu mu havigia argument na say ikikam to miracles. 'Cause mpenda sana kuenjoy watu, kuchokoza chokoza watu, lakini pia mu respect opinion za wasee ko kikam kusema kuna supreme being itakuwa zile za sawa. Nikisikia ukisema hakuna miracles na furahi, 'cause me the minute mtu anabonga juu ya miracles namuulizaga jo buda jo miracles hatuona believe mtu anaweza kuombea kansa iishie hii kansa.
One time. Na ujaingia hosi.
Yeah. Hasa na believe like oh.
Hakuna dawa umepiga. So miracles ni enda hosi fiti, angaliwa kaswende yako upone, nini utoke.
Yeah.
Lakini ati uingie church upige magoti uombe kaswende aje? Ni nini itastua hiyo bacteria ama virus ichomoke hivyo one time?
Si, lakini yeah. Lakini najua raya watu wanatafuta miracles si kaswende, wanatafuta jobs. 'Cause jobs waga tricky. Jobs fanyaga watu wanadu.
Kuna kitu fulani niliona msee amesema wasee wengi wakitoka Kenya waende majuu, unaweza toka Kenya ukiwa mreligious mbaya, uingie majuu uchange.
Yeah. Yeah.
Juu umeenda umepata 80% ya mangori zako zenye ulikuwa nazo huko ni kawaida. The system imeprovide.
Yeah.
Huku mangori ni kazi. Kazi ni system tu za gava tu ziko in place, kila mtu ako na job. Barabara tunaomba ati barabara ijengwe.
Si uomba jo. Si uchiketa tuliombea mvua jo.
Unaomba barabara ijengwe na hiyo ni kazi, ni vitu tu zinaweza happen.
Zinaweza happen,
So
Suche vile walisema tuliombea mvua mpaka mvua ikakam. So hapo ni zile nilikuwaga zile za, lakini hata before hapo, before hata after size 8 ndio kulikuwa na first lady. Usio kusikia ile first lady?
Ile nilisikia ile ya maji.
Yeah, aliombeaga maji, maji ikakuwa safi.
Hiyo ni kitu fiti sana by the way. Juu tukifanya tu ka arrangement, mzee sahi watu wanaumia na maji ya kukunywa. Umesikia hizo makolera sijui manini manini. First lady tu aende tu kwa damu ama hata well tu kadhaa aguze tu mbili tatu, maji ikuwe safi.
River Road.
Ni nini mambo mingi ni ya nini?
River Road jo. Unajua ile river?
Hiyo Nairobi River Waititu walikuwa wanasema wataiosha sijui nini.
Inakuwa, Nairobi River, Nairobi River that is. Yeah, jo.
Iguzwe tu hivi maji kuwe white.
Ile.
Yani
Alafu ushaijo notice vile usemaga like to show that the water is safe, wanakupatia go kunywe. So jiulize upate the clearest water Nairobi River, the clearest. Alafu mtu akupatia glass ukunywe, unaweza kunywa?
Hapana.
Ni iko colorless, inakaa safi, unaweza kunywa?
Itakuwa ngumu.
Ni ngumu. Siwezi risk juu pia unajua maji mingi za malls na nini na nini mi huziingizia juu mi husikia watu hiyo maji hupitia ka process fulani inakuwa reused.
Yeah.
Maji kama ya sink ya kuosha mikono, zile maji za kuflash, ati kuna systems zenye inaweza purify hiyo maji tena irudi kwa system, kukue tu ni cycle.
Yeah.
Hiyo maji nikianza kufikiria zile vitu zinafanyika nini nini, I think tunaishi tu na grace tu.
But Na story ya uchawi wewe uchukua kuna wachawi. Wewe unatoka ulitoko jinako Ng'ang'a ni jinako.
Ng'ang'a ni surname yangu. Jina yangu ni Clifton Kingo Ng'ang'a.
Yeah. So nakwani unasema bonga juu Kambani. We ni Msapa ama Mkamba?
Mzae ni Msap, mother ni Mkamba, but nimeishi Ukambani sana.
Yeah. Yeah. Oh, okay. Yeah.
So tukitembea kwa kina mzae Ocha huko ndio nilikuwa na interact na family sasa yake. But tumekaa Ukambani sana sana, ndio maana najua Kikamba yote na Kikuyu yote.
Yeah. So ni uchawi gani ushaona huko kwenyu? Kwa sababu nasikia kama unasema kuna uchawi. Hata vile tuko na Pastor T hapa, Pastor T alikuwa anasema ende Ukambani uone uchawi. Kwa sababu anamwambia hakuna uchawi.
Mi sijui watu husema uchawi nini. Juu mi sijaiona uchawi.
Yeah.
Sijaipatana nayo. Ati hii ni uchawi. Ati ama mi huona tu kwa news, unaona kama ule madha alikuwa analia kama mbuzi huko macha.
Yeah.
Ati alikuwa ameitwa testify. Alafu mwenye kesi kidogo sijui alifanya nini, madha abongi ni me.
Yeah.
So mi sijaiona uchawi.
Yeah.
Nasikiaga tu. Na hata sitakangi kuamini ziko juu hawa wachawi wangekuwa wametusaidia sana.
Si ndio? Mchinese angekuwa anakuja anatuletea loan. Yeah, anafika pale State House. Anapata tu na Wakamba fulani.
Anawagotea tu.
Wanamsalimia jo. By the time anaingia pale, amesign ma document zingine jo.
Anasahau. Loan ingine.
Yeah, jo. Na ameambia Jinping, watu hata wasilipe hii.
Hii tumewasamehea hii.
Hii ni ya free, hii ni ya free. Mpaka inaweza fika jo level ama China wanatutengenezea baro, alafu wanasahau.
Wanasahau waliunda.
Wale sawa waliunda.
Na hiyo ni uchawi kukam through.
Si ndio?
So mi sijaiona, sijaiamini uchawi inakuaga.
Yeah.
Juu sijaipatana nayo.
Cause naambiaga wase hivyo, like hii kitu kwa nini ina affect only poor people? Hawezi sikia mdosi fulani akisema ati oh nilirogwa, inakuwaga ni poor, poor, poor people. Yeah.
I think hii uchawi inakuanga ni wewe mwenyewe kujiroga. Juu kuna ma beliefs zingine ni kama utry vitu zikose ku work out mara moja mbili tatu, alafu useme ati watu wenyu hawakutakiangi na labda kuna mtu amekuendea mahali na ustick na hiyo story.
Yeah.
So uanze kuseek other helps za maybe supernatural powers za kudeal na hiyo ngori, na already hakuna ngori una deal nayo. So una waste energy, una waste resources kudeal na kitu haiko.
Yeah. Wale wa nani walikuwa wanaitwa nani?
Wagani hao?
Hawa wa first lady. Walikuwa na consensus ama? Nakumbuka alikuwa na hire 100
Oh. Wale ni maintercessor ama ni manini?
intercessors.
Wale wa maombi.
So wanasema instead of 100 intercessors tuna need 100 wachawis.
100 wachawis wakuje tu State House wafanye mambo yao, Kenya ikuwe fiti.
Si ndio jo?
Juu mi na believe juu mchawi si yeye upiga hiyo shughuli ya kanjo ama sijui mi usikia wase ukienda kwa mchawi lazima unamkanja.
Yeah.
Tuko na budgets, tuingie tufanye wafanye mambo yao. Kuna ka list ya deliverables. Wewe ukipiga shughuli yako ya uchawi iende through, unajengwa na gava na uko sawa.
Si ndio, yeah. Alafu unajua inaweza kuwa rahisi kwa nini? Cheki vile US, nani huyu msanii Obama alikuwa na tule tudogi tuwili. So unajua anaweza kuwa na Kampale, uko na tuli ya kichawi anafikiri ni pet. Umekuja na kapaka. Kapaka ka black. Unakaguza ati, oh, tunataka loan.
Kumbe
Unakaguzaguza.
watu husema pia ile rungu ya Moi ilikuwa na charms. Unajua ile ati akiinua sijui nini ama ile whisky ya Kenyatta ile.
Yeah, nilikuwa nasikiaga hizo. Yeah, ilikuwaga nazo. Yeah.
So uchawi mi sijaipatana nazo na sijui mambo za.
But ingekuwa na tu nice. Tungekuwa kuna uchawi. 'Cause pia mimi ningekuwa nimehaya asi.
Na kuna ile pia ati ya kamote ya ma relationship manini manini.
Like ingekuwa tu.
Sionangi hizo vitu jo fiti.
Hiyo na kukumanga. Ya kukumanga ndio ilikuwa inanichekeshaga. 'Cause nakumbuka sijaisahau mpaka leo.
Kukumanga matunda ama nini?
Ilikuwa kukumanga, I don't know, I think ilikuwa ni plant ama nini. 'Cause mimi nakumbuka kuna raya fulani best yangu kitambo tukiwa ma teenager ashaenda akanunua kukumanga. Hapo akaniambia juu hii nataka niende ni boil alafu ni kwa Fanta nitaweka tu kidogo tu dem akikuja ati niko fiti.
Niko fiti.
Zi sasa ilikuwa inafaa kupatia dem taki.
Osi chali.
Yeah, si chali. Si yeye mwenyewe, sio sisi tukiwa mateenager tuna taki zote. So alikuwa anataka tuende iboil, alafu aweke tu ka drop kidogo hivi. Sasa kwa dem akuja kuchape Fanta. Boil niambia, dem aniambia dem alitandika Fanta yake na akaishia tu.
Alafu aanze tu kukudai. Ah, hata hakufanya kitu.
Hakudai chochote. Hakuna kitu jo.
Hiyo kitu inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa tu ni mental. Juu kuna matunda inaitwa kukumanga huko kwetu.
Yeah.
Inaitwa, I think kizungu inaitwa sijui ni permanganate ama inaitwa sijui nini.
Yeah, yeah.
Inakuanga na tu mbegu twa red twingi hivi.
Yeah.
So I think ile ukiconsume ile long term, ile unaikulanga yu kutengeneza tu mwili. I think ni ile kuongeza blood flow nini nini.
Yeah.
Hiyo, lakini hiyo ati unadungia dem kitu ndio ati ya kuchangamkie. Hiyo sijawahi.
Ay, ni hard.
Lakini nishaipiga nini? Nishaipiga kale ka blue pill mimi.
Oh, kalikupelekaje?
Kalikuwa by the like sasa ubaya ya hiyo, azi nilipiga nusu.
Ulikachapa full? 'Cause hiyo
Nilikapiga, unakajua kale kachwani.
nilikuwa naambia kina Rapture hiyo story wananicheka. Alafu we side effect ilikutandika ni gani?
Nilimbao sana.
Yeah.
Hata after mechi jo, juu nilikuwa nimeitiwa mechi ingine jo ya watu wawili mara mabest.
Yeah.
So mi worry yangu ilikuwa sasa hawa watu staki na staki nini.
Oh. Unaweza disappoint moja.
So na nilikuwa naogopa juu sikuwa nishaipiga tena.
Yeah.
So mi nilikakatanisha mtaani.
Yeah.
So na nikakasunda tu hapa. Nikaenda. So tuko hapo, mi niko tu hivi tu. So venye niliona tu kila mtu sasa ako ndethe, nikapiga tu na nikaimeza jo kimovie.
Ukakameza.
Una venye walami umeza dawa bila maji.
Yeah. Lakini kana sio chukua time kabla damu i.
Sasa hapo sasa inabidi umecheza na foreplay.
Yeah. Oh.
Ndio una buy time. Ndio sasa yenye utasikia imekick in, sasa una proceed.
Unaanza kazi. Yeah. Oh, 'cause mi nilikatandikaga. Mi nishakatandika na pia nishaitandikaga Enzoy. Enzoy iliwaitandika?
Enzo sijawahi.
Yeah, Enzoy ile ni serious.
Enzo sijawahi.
Enzoy mpaka ilikuwa banned.
Jemo uniambia Enzo ilikuwa hatari.
Ilikuwa hatari jo. I think hata tubonganga na Jemo juu ya Enzoy.
Yeye ashaipiga.
Enzoy uko naitandika, unaikunywa hivi.
Ulikuwa unaikoroga?
Yeah. Silikuwa ni powder. So unaikunywa. Sa shida ni jo inafanyaga macho inakauka jo.
Aya, macho ziukauka.
Yeah. Eyeballs zimekauka.
Kuna
Inabidi unachukua unarusha macho yako maji hivi.
zikuwe hata baridi kidogo.
Cheza. Yes.
Kuna madha ashaituingiza na ile uji fulani ile. Alituambia, hey, hii uji ukipiga jo hata utaniambia.
Yeah.
Na tukapiga na Jemo area fulani hapo Buru. Tukapiga na tukakuwa sawa. Tukamwambia, wewe buda, wewe utaniambia venye kutaenda, mimi nitakushow pia. Tukaenda. Tuko hapo jo na mama jaribu kuweka namba 5 wapi? Niko tu hivi.
Yeah.
Niko tu hivi, turbo ifunguki ni nini?
Yeah.
So kisha nikamuuliza, hey, ili aje ile uji ulisikiaje? Ananiambia hakuna kitu kaa hiyo.
Yeah, hakuna. Wakati ni mental.
So I think ni mental. Na sahi
Kuna zile mental na zile si mental kama Blue Pill na Enzoy. Hizo utafeel side effect.
Hiyo nayo ni dawa hiyo.
Yeah. Hiyo Enzoy jo ilinishtuaga.
Sahi kuna ma joint mingi sana za hizo manini. Hizo mauji power.
Yeah.
Kuna pia tu yogurt twingine tunauzwa, tuko na ma blend, sijui unaambiwa iko na nduma, sijui nini, sijui nini.
Yeah. Yeah, kuna hata hii nini, hii si walikuwa nauza hizi nini za ati ni mkombero.
Hiyo kwanza, hiyo hata nishaidishi hiyo.
Ati chewing gum. Hii inawaka kweli?
Inaitwa chacha.
Yeah, hiyo. Iko kweli?
I think ni perception tu. Juu watu husema ukikula mkombe, si mkombe is a plant.
Perception, si ndio?
Ati ukidishi kuna venye yuku nini.
Yeah.
But I think effects za vitu kama hizo I think ni long term.
Inachangamsha damu.
Ni kama zile dawa za Masai. Ukizipiga ni long term. Kuna Masai fulani tunafanyanga job na yeye, ananiambianga hizo mamiti ataniletea, but saa effect yake ni long term. Ni uku unapiga tu daily kaa chai. Yeah.
Alafu unajua kuna time atakwambia ni long time hivyo kwa unajua ukikunywa kaa chai dem akikaa mko na confidence kwa unajua kumbe hakuna kitu inakuduia kwa sababu ujuaga ni mental.
Bas. Iko tu kwa akili.
'Cause vile nashinda nikisema kina Enzoy zile ilikuwa unaitandika immediately unasikia zinakwambia.
Effect. Unafikia ndio hiyo by the way imekick in.
Yeah.
Hata ako ka blue pill ako kana working hivyo. Juu unajua hizi, unaona hizi mavitu za mapills.
Yeah.
Mi kuna jamaa najua ameingiza watu sana na hizo mapills. Sasa huyo naye alikuwa anaingiza sasa madem sasa. Juu ya zake zilikuwa zile ati za kuongeza matako sijui nini.
Yeah.
So jamaa alikuwa anachukua manini ma capsules na bai mingi. Zinaenda zinatoanishwa, ni kaa lab mzima.
Yeah.
Zinaoshwa nini nini ile kukliniwa.
Na blower.
Mm.
Unajua ni unga, so lazima jamaa anapiga hizo nini maglucose.
Yeah. Mm.
Anafunga tena zinasiliwa na anapack.
Mm.
So, na anauza nini moja thao, anatengeneza post hapo hizi mapicha za online, dem ako na matako kubwa.
Mm.
Kwambia wiki mbili tatu we piga ama za kunini za ku tighten.
Dewa. Mm. Mm. Yeah.
Anakupiga pills, so atakupea kama nne hivi, akwambia piganga weekly.
Mm. Mm.
Hiyo si ni thao 4 per month. Ikikosa kuwork anakwambia sijui hormones sijui nini nini.
Mm.
Sasa hiyo ni glucose juu unapiga.
Yeah.
Hakuna hata ati kitu ati inaweza kufanyia.
Na hakuna mtu atai amua kufungua atest aone.
Atest Juu kwanza unaiingizia, unaona hii dawa ni serious.
Mm.
Juu hii dawa ya mambo ya matako ikuwe big ni serious.
Yeah. Mm. Mm.
So watu ingizwa sana hizo mapills.
Yeah, 'cause yeah, insecurity za madem au samagani azina, it's like a whole industry based on insecurity za madem.
Yeah.
Si maboy insecurity yetu wakati huyo kustedi, like kama umestedi uko sawa, uko zile za nini, but hiyo ni kitu tunanikuchanua raya jo.
Yeah.
Ukipata ka blue pill kawe ni msewa nini, unafaa at least kuivunja jo, sichape usitandike yote.
Usichape juu mzima mzima. Alafu
Alafu sijui sujuaje inafaa kuvunjwa, 'cause mi naonga nilikuwa navunja yangu, basa mi nilikuwa naivunja mara tatu.
Si ni labda I think ni ile perception ya ukipiga ikiwa mzima effect pia ni full.
Mm. Yeah. Mm.
Ukipiga nusu ka effect ni kadogo.
Mm.
I think pia mamuri wengi, raia wengi huogopa ile piga ikiwa mzima juu alafu juu uzimi.
Yeah.
Uko tu hivi throughout.
Kuzwaga soja nasemaga ikifika 4 hours unafaa kwenda hosi.
Ukimbao 4 hours straight.
Yeah. Lazima uende hosi jo, otherwise ni za dedi jo, za dedi ko membao kuzoja iko huko, so unaendaga alafu unachukua nini jo, inatolewa damu jo.
Juu damu yote juu iko huko. Shit.
Sa hii damu sijui ile time inatolewa nzambia saa ni hii blood bank iko. Sijui
Muniweke.
sijui kama naendaga wanaitupa.
Hiyo si ni kama tu kudonate damu ama?
Sino nashindwa hii damu sasa uenda wapi? 'Cause nasikia wewe uitoa. Sasa sijui sisi ma medical doctor madoki watatuambia.
Ne, juu haiwezi uzwa.
Wanasikia ati ikimbao hivo okay, inabidi damu itolewe.
Na hautaumia ikitolewa?
Of course kutakuwa na ile hiyo place imedungwa, ita take some time before you heal. So inabidi abstain, but nasikia gau nini.
Juu unasikiaga, unaona hiyo blue pill ili iki ndio watu ianze kutumika kama dawa ya kustedisha, ati ilikuwa ni side effect
Ilikuwa accidental, ilikuwa inafaa kuwa dawa ya nini?
ya hizo ma heart conditions na nini na nini, watu wako na heart condition ile damu haipigi poa nini nini.
Mm. Mm, mm.
So ma patient wanapigwa dawa jo wote wanaanza kumbawa. So ni rada.
Wakashindwa ni gani? 'Cause well now try to imagine hii damu yako imechukuliwa iko kwa blood bank, alafu jo imepelekwa ka patient fulani jo kanaongezwa damu alafu kanaanza kustedi.
Damu.
Anashindwa ni gani hizi?
Hii ni damu gani mmepea huyu jamaa?
Hii ni damu gani unanipea jo? Bado zile kale ka blue pill kako ndani.
Kako ndani bado.
Alafu sasa shida ni yeye amestedi 4 hours. Amekuja kutolewa damu na hana damu ya kutosha.
Unauliza ati kukaa kwa aje? Yeye jo ako sawa lakini ako stable, amewekwa damu lakini jo amembao.
Amembao jo.
Tafuteni shosho.
Yeah. Hiyo haiwezi kuwa serious. Alafu shosho yenyewe amekuja hapo na ile family secret ile mjuagi. Anaingia pale iko like, unafikiria juu ile malaya wako tena, eh.
Ay, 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 ya.
Inakuwa ni serious yo.
Na we ni mgonjwa, huna adabu.
Yeah, so kuna hizo jo. But sasa saizi nataka saa tubonge juu yako. So uli grow up wapi?
Mi nilizaliwa hapa Kiambu. Kiambu hapo Thindigua hapo kuna area ilikuwa inaitwa Flats kitambo.
Yeah. Mm, mm, mm,
So niligrow up, nilizaliwa huko.
mm.
Nikafika nikaenda chuo Kiambu Road Primary, alafu nikatoka hapo nikaenda chuo iko pale Runda hapo juu inaitwa Cheleta.
Oh, okay. Mm.
Cheleta ni chuo iko hapo juu fulani ya ghetto ghetto hivi.
Mm. Oh, yeah.
So tukafika class 2 tukatoka huku.
Mm.
Hiyo ni 2002.
Mm. Mm.
So 203 nikaenda sasa Makueni.
Oh, okay.
Hapo Salama, place inaitwa Kiongwani.
So 203 Makueni ukaenda hiyo ni primo.
Salama. Hiyo ni primo. So tukahamia huko completely.
Okay. Mm, mm.
So tukaenda kuishi huko.
Mm.
So huko nikakaa kutoka hiyo time mpaka sasa nikakuwa mpaka 18 sasa.
Mm. Kwa Msembigi. Oh, na nini kwani Buda mliecha Buda?
Buda tulienda na yeye.
Yeah.
But sasa yeye alikuwa anakuja tao mboka.
Mm.
Anakuja ile, unajua ile wazae mko huko na madha nini, tuko chuo huko, so yeye hukuja weekendi ama ile once in a while ile.
Mm. Yeah. Mm. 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 'Cause hiyo waga interesting sana vile kitambo hiyo dynamic ilikuaga.
Weekly, imagine.
Kulikuwa na hiyo dynamic ya maparo wetu, unapata moja na work kule. So majuzi nimecheka sana, kuna fan wa Iko Nini anaitwa Emily. So Emily alinichekesha juu alikuwa anasema alikuwa anashinda kwa nini maparo wake alikuwa anataka tu aende boarding, unajua. So alikuwa anasema ati vile alikam kufikiria baadaye vile amekuwa mbigi, ati anafikiria afu ati wakikuwa holiday kuna tu maparo hawajabambika, like after a few days nasikia maparo kwa watoto wanafaa kurudi shule.
Ama waende kwa manyanya yao.
Yeah. Sasa anasema ati hiyo time ndio maparo ya kutandikana.
Ya kuchangamkia.
Yeah, kuchama.
So I think hiyo strategy, I think ilikuwa pia strategy ya mzae kufanya hivyo.
Yeah. Mm.
But mzae wetu pia alikuwa na strategy ingine ngori jo ya kuwasha redio ngware.
Mm.
Hakuna ngoma ya rumba sijui mimi.
Yeah.
Juu mzae alikuwa anawasha redio I think 3:30 ama 4.
Mm.
Na volume jo iko juu. Shangaa jo, mzae kwani watu wa kitambo huamka mapema aje?
Unashindwa ni gani hizi? Mm.
So nilikuja nikashangaa, hii kuwasha redio hii lazima ilikuwa na mambo ingine.
Mm, mm.
Juu tukiwa pale nini nini kuna kelele, so hata hamwezi elewa kunaenda aje.
Mm. Yeah. Yeah, 'cause kulikuwaga na hiyo vile mko napataga maparo, umetulia tu maparo wako tu. Watoto waende wacheze nje.
Endeni.
Mkiwa watu hiyo amnyiti like
Na mnaona ni kama ni kitu fiti sana by the way tukienda kucheza.
ni kitu fiti. Mnaishia nje jo. Mkirudi haraka unaona paro amejam na wewe.
Mmecheza kweli?
Mm.
Burudini.
Yeah, unashindwa ni gani hizi? Oh, kumbe so ilikuwaga hivyo. So hiyo ni so Salama ni primo, seko?
So niligrow huko. Seko, Primo Kiongwani Primary School, Seko nikaenda Mukaa Boys High School.
Mm. Mm. Oh, mka. Hapo ndo ulifanya form 1 to form 4.
Tuko na form 1 to form 4. Niliponea sana juu kupigwa suspension ni nini. Mungu ni mzuri, sikuenda.
Mm.
Tuko na maalum na yuko Mukaa. Juu pia mzazi alikuwa huko.
Yeah, yeah. Yeah. Oh.
Alikuwa entertainment prefect. Sasa tulikuwa nani mzazi Willy Tuva.
Mother Mabuda. Oh, Mka boys. Oh, mzazi Willy Tuva. Oh, vile msema ati, oh, hey, alikuwa kama mka.
Mzazi alikuwa Mukaa Boys.
Yeah. Oh, hiyo chuenyu basi nyinyi maalum na itu kabisa.
Kuna pia huyu jamaa mwingine ya huyu CEO wa Dentist and Doctors Practitioner Board anaitwa Daniel Yumbia.
Yeah.
Pia alikuwa huko, ni mzito. So mimi ndio najaribu pia at least nione kama
Oh, Mka boys. Yeah. Yeah, but hiyo ni chuo ina heshima basi. Juu considering vile hiyo ni kali.
Juu huko pia ndio passion na career yangu ilianzia ya stories za acting, stories za, but sana sana main ilikuwa acting.
Mm. Mm. Eh.
Huko the journey ya kutaka kukuja tao, juu unajua hiyo time tulikuwa ocha, so dream ilikuwa ni malize shule nikuje Nairobi juu nipate tu ka chance tu hivi nianze tu kuact tu.
Mm. Mm. Yeah. Oh.
So hapo ndio safari ilianzia huko.
Mm. Oh, okay. So mara ya kwanza ku act ilikuwa huko.
Huko zile za chuo, zile za madrama na mamusic.
Mm.
Tumeenda sana national, hakuna mwaka sijaenda nationals zote kutoka form 1 mpaka form 3.
Yeah. Mm.
So venye nilifika form 4 nikaambiwa, hey, soma ufanye mtihani, wachana hii mambo ya drama kwanza.
Mm.
But nilikuwa na network ya network juu ingine hapo ilinikon mbaya.
Mm. Mm.
Kuna majamaa fulani walikuwa wamekuja chuo yetu. So unaona watu kuja kuact.
Yeah.
Kuna murio fulani juu alikuwa amekuja hapo, alikuwa ana acting hiki kipindi ilikuwa inaitwa Makutano. Makutano Junction.
Makutano Junction. Yeah, yeah.
Kuna jamaa alikuwa anajiita Toma kwa hiyo kipindi. So alikuwa ametuambia mkimaliza chuo nyi tutawaita auditions nini nini, tutajua venye tutawa fix, we'll give you an opportunity, we work tu.
Mm. Mm. Mm.
So mi nikamaliza chuo form 4. So immediate tu tumemaliza tukaenda home. So nikaambia madhe, kuna jamaa fulani niko na yeye atani connect.
Mm.
Nikapigia ule jamaa nikamwambia, nilimaliza chuo, ni organize ka audition nini nini.
Mm.
Akaniambia sawa. Niambia tafuta 3500 ya audition nini nini.
Eh.
Nikamwambia sawa, registration, unajua hizo mavitu.
Mm.
Nikaambia babu yangu hiyo story, akanipea mboka.
Mm.
Akanilipa I think thao nne.
Mm.
Thao tano.
Eh.
Alinipea mboka na ule anko yangu ule wa kukulana ule.
Mm. Mm.
Hiyo time saa alikuwa asharudi ocha.
Eh.
Tukapiga mboka akanilipa. Nikakuja Tao auditions. Kuja Tao auditions nikaenda KNT.
Mm.
Nikaenda nikatafuta ule jamaa nikamuona, nikampiga 3500 yake. Akanirukisha laini kidogo. Watu walikuwa wengi. Juu nakumbuka niliona master ka wote nilikuwa nawaonanga kwa TV hiyo time.
Eh, eh. Oh. Mm, mm, mm.
Wase walikuwa kwa zile mavipindi machachari, sijui nini, unaona hizo characters.
Yeah, yeah. Mm, mm.
So nikapigwa ka audition, nikarudi ocha.
Nikangojea, nikangojea, nikamwambia utapigia simu, nikangojea, nikangojea, simu haijaikam hadi wa leo.
Eh.
Akaniambia tena in that period hivi after kama a month hivi, akaniambia kuja audition nyingine, tafuta 3500 ingine.
Mm. Eh.
Nikamwambia jua saa hii haiwezi jo.
Mm. Mm.
Itabidi jo saa nimengojea tu mahali Mungu atanionekania, hapo tu ndio nitaanzia.
Mm. Mm.
So kukuja Nairobi nilikuwa nimekuja kuapply. That is one reason kwanza nilikuja tao kuja hizo audition. The second reason, nilikuwa nimejazanga scholarship ya, nilikuwa nimeona kwa gazeti KU anapeana scholarship.
Mm. Mm. Mm.
Ati kama ulikuwa fiti drama na music tunaweza kupiga nini scholarship.
Mm. Mm.
Nika apply, nikapeleka hizo makaratasi huko main campus.
Mm.
Haikuenda through pia.
Mm.
Nikarudi Ocha tena. Nikarudi tena sasa kama mwanafunzi.
Mm. Mm.
Nikaambia mzae, juu sipati mboka, hizi mavitu za acting haziendi through.
Mm.
Akaniambia fanya hivi, soma driving.
Yeah.
Driving unajua ni added advantage.
Yeah, yeah.
Hiyo time ukiwa na DL na umeenda kwa job ukiwa na DL added advantage.
Mm. Mm.
So nikaingia driving school hapo Gedho 45.
Mm.
Nikaenda kuishi na hiyo time nilikuwa naishi na kuzi yangu hapo Kahawa. So nasoma driving naenda mtaani, nasoma driving naenda mtaani. So nikiwa hapo Gedho ndio nilianza kujua tu ujanja tu wa kutengeneza so mbili.
Oh, oh. Mm. Mm.
Juu nilikuwa nasaidia mode wa driving kufunza kidogo. Kama ni mode wa computer namfanyia introduction. Wale watu wanakuja na hey, this is called a mouse, this is called CPU, sijui nini.
Mm. Eh, nakumbuka hizo ujinga hizo.
Jioni ananipiga so.
Mm. Mm.
So hapo ndio nilianza kujua kutengeneza shilingi 1, 2, 3.
Mm.
So siku moja wakanipigianga simu hao wasee wa hiyo driving school na computer.
Mm. Mm.
Niambia, hey, ni aje huku hakuna mwalimu, we kuja.
Mm. Eh. Oh.
So sasa hiyo ndio nimemaliza form 4 nini nini, mi nikaenda.
Mm.
Nikaanza saa kufunza hata watu hivyo nini 1 2 3.
Mm. Eh. So kunafundisha theory.
Nikafunza hizo ma theory.
Eh, eh. Mm.
Theory na hizo na science, traffic science hizo.
Mm.
Nikafanya kama miezi 2 3, mboka ikakatika.
Mm.
Juu sana nilikuwa naishi na kuzo yangu, nikaona juu sitaendelea kukaa hivyo.
Mm.
Nikaenda Ruiru kwa kuzo yangu mwingine, alikuwa na mjengo huko, alikuwa anajenga garden. Unaona zile magarden ziko pale Ruiru, hizo kwa dam fulani hapo.
S, C.
Kuna magarden ziko huko. So akanipea job ya MJE.
Eh, eh.
Nilifanya kama 2-3 weeks hivi, results zikakuja.
Mm.
Nikarudi tena driving school, wakanipea saa mboka full.
Eh.
Na juu niko na results na nini na najua theory nini nini hizo.
Mm, mm.
Wakanipea branch ya Witeithie.
Eh.
Wakaniambia this is a new branch, wewe kuna register watu, si unajua kuregister watu, unafunza driving na computer.
Mm. Hiyo saa ni do ngapi? Salo?
Salo ilikuwa I think 11K hivi.
Oh, okay.
Ilikuwa 11K.
Ini 2000 and?
Ilikuwa 2013, 2013 14 hapo.
Mm, mm. Na
Juu hiyo ndio time bado, juu sikuwa nimeingia after nimemaliza chuo nilikaa kabla niingie kampo Zetech.
mm. Eh.